Ibada ya kusifu na kuabudu Mungu. Na sasa nataka tukapate kuungana pamoja ili tukamlete mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Pastor Thomas Odari ambaye anaenda kutulisha neno. Nakumbuka leo hii mtumishi wa Mungu anaenda kuzungumzia katika hali ya kufinyiliwa na nguvu za giza na jinsi unaweza kumtumainia Mungu ili akukomboe kutoka kwa nguvu za giza. Mikono yetu pamoja, twende tushangilie tunapokaribisha mtumishi wa Mungu ili akatuhudumie. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Odari.
Kama ni breakfast, mtu ameweka ako na githeri, ako na viazi na ako na mandazi, na anasema kwamba pia hii mkate niko na blue band nataka nikule.
Telekela chai ndo mukata namengera na maponi na mandazi ananyake kutuka kumbirio.
Misuse of food.
Okwibwa kashughuli yako chembi.
Baadaye utaanza kulia njaa kwa sababu ni nini chenye Yusufu alifanya?
Tango kukulenza lolima. Kila Yusufu yakhola.
Alihakikisha kwamba chakula kinahifadhika,
Kila shughuli ya shibikho mujirende.
kinatumiwa kwa njia nzuri.
Shikhonywa mujirende.
Another area is unexplained business failure.
Sehemu nyingine ni kuanguka kwa biashara ambapo hauwezi kueleza.
You start well your business,
Unaanza vyema biashara zako, ile biashara inaanguka.
that business fails and you cannot explain.
Hauwezi kueleza vile imeanguka.
Another area,
Sehemu nyingine,
when you want to know you are under bondage,
tangu dogo chini ya ufungwa.
the only area where you can operate as a husband or a housewife is when you get married. It's just from hand to mouth.
Yaani sehemu nyingine ambayo lazima pia mnaweza kuangalia ni kwamba pengine kama mke ama amepata fedha, lakini ni fedha tu inakuwa kwa mikono, kwa mdomo.
Yani you receive,
Unapokea tu,
you get it and it's over.
unaipata, hakuna chakula inaisha, hakuna kuwekeza.
No saving. Kutoka kwa mdomo, kutoka kwa mkono mpaka kwa mdomo, na kisha mambo imekwisha.
Kula mkono mno kawelekavyo.
Another thing is unfruitful hands.
Jambo lingine ni kwamba hali ya kuzalisha,
Your hands are unfruitful.
kwamba kazi zako hazizalishi, mikono zako hazizalishi.
Naona kama poni ni tsindoga tuzofu. Hakuna, yani unapanda vitu na unavuna vitu ambavyo havifai.
Orakala kiseru na khoyere tawe.
Tunakataa mambo ya kupanda mahindi na hakuna kitu unavuna kwa shamba yako.
Uloba sana mukutara kama tuma na maisha yake sawa tawe.
Mikono yetu ibarikiwe na ifanye mambo yabarikiwe.
Makona kefu kalambwe chikabi. Baka khole bintu bilambe chikabi.
Another area
Sehemu nyingine,
is chronic debts.
madeni sugu.
Ukijua ya kwamba uko na madeni ambaye haishi, niliwaambia the other time, uko na deni kwa bank, kwa Barclays, uko na deni kwa Equity,
Kama nisema watu wezi wakudayanga, ibintu yakudayanga,
uko na deni kwa KCB,
oyo dayanga KCB,
uko na deni kwa Mshwari, uko na deni kwa Tala, uko na deni kwa branch, uko na deni kwa ingine imekuja inaitwa namna gani?
mshwari wakudayanga, onene ibideni mtala, ideni branch,
Fuliza.
Ulisa.
Wewe utaishi, wewe ni mwanadamu aina gani?
Yolo mtu wa biashara
Unaishi kama mtoro.
umenyanga shiko mboye
Mpaka wengine wanasema kwamba ninakopa kwa Equity nilipe KCB,
awala msema kwa mtu ni kwa KCB,
ninakopa M-Shwari nilipe branch.
Kwa mtu mshwari kwa branch kule mbibi na wakistari
Tutoke kwa hiyo vitu kama Wakristo. Na wacha nikwambie, Mkristo mzuri yule mwenye anakopa na analipa.
yombi ukistari kumule ulio huo ulanga na rugara
Sisemi kwamba huwezi kopa.
ya kwa kulo kwa patana holanga na uje
Kopa lakini ulipe. Jambo lingine, kama unakopa kwa duka ya mtu, hata kama huyo mtu ni Mkristo, enda ulipe.
kwa nini okopele biduka lyomuntu kata kama muheri omundu mwenoyo tioruje
Naona kama umefungua macho vizuri unaelewa.
awaha simbula chimole munyokwene bolane karushira
Nimesema na nitarudia. Kama umekopa kwa duka
okopele kwiduka Oruje.
Hata kama huyo mtu, hata kama ni jirani yako au kama ni jamaa yako au kama ni mpendwa kanisani, useme kwamba huyo ni mpendwa ataelewa. Ataelewa ya kwamba utalipa.
Nalo mweru alo menya ni wote muruje chaka kwa mwana yawe yawe aelewanga yetokwela muruje.
Chronic debts.
Amadeni makofi.
Hiyo ni mambo ambayo nataka kwamba tuweze kutoka ndani.
Kwa khwele khulamo.
Hiyo huwezi kusema amen.
Wala nena amina tawe.
Lakini hata mimi mahubiri yangu sitakange amen nyingi.
Sema makambo mumo.
Ninatakaka neno liingie.
Makambo kaende amini kile nyarani kwa njia huyo.
Hiyo inatusaidia
Halakala khone.
kutoka kwa hii kitu ambacho nimesema, living from hand to mouth.
Na kuna mwibali wa kumenya mbuzi mkono wa mkono.
Tuko pamoja?
Kingine tatu.
Marital problems.
Jambo la chamania mashida za ndoa.
History of separation and divorce in the family.
Historia ya kutengana na kutalikiana katika jamii.
Nataka kujua kwamba shetani anafanya kazi.
Kwa shetani alabananga.
Hizo ni ishara.
Wewe ndio bibi.
We have that history of separation and divorce in the family.
Na ile historia ya kutengana na kutalikiana katika jamii.
Unaoa ama unaolewa, ndoa inavunjika.
Tekana kotishia ile lifunaha.
Haukai kwenye ndoa kwa muda,
Siwikhala mwili ya kudola tawe.
ndoa zinavunjika.
Mali yakafinaka.
Fighting and quarreling in the family.
Kupigana na kugombana katika jamii.
Unapata kwamba mama hana amani na mzee, baba hana amani, watoto hawana amani na wazazi.
Talo mlembe kula mpapa mlembe no mkhaya mkhaya mlembe na bana tawe.
Yaani unapata kwamba ni vita kwenye familia kila wakati.
Na liyo ni mtino losi mitala.
Every week ni kugombana.
Ila juma na kusolana.
Hiyo inakupa kuelewa ya kwamba kuna bondage ambayo ina operate.
Akalokumanisia mukhonene imboye ilitala li hasi wayo.
Watu wamefungwa,
Bandu babowa.
watu wako chini ya kifungo.
Anawala imboye.
Katika familia ni kugombana, kila wakati ni kugombana.
Iya kusolana pesa byose kusolana.
Hiyo ni operation ya shetani.
Nokukhala abantu amashetani kalakhalabalanga mulilendo.
Kuna watu wanaweza kuwa wanaishi pamoja lakini walitengana.
Na bandu khunamanya khusala babili lakini balekhana tsakhale.
Hakuna amani kati ya watoto na wazazi.
Mulembe kula kalwa bana msitari.
Kuna visa ambavyo vimetokea, unapata kwamba mtoto amepiga baba na hata baba mzazi amepoteza maisha.
Yola kabili kala katana kwa mwana akupesa mwana samwana nafwa.
Hiyo ni mambo ambayo yanaonyesha vile shetani anafanya kazi.
Akwakala shetani akhalabana akhalanga emilimo.
Nisema nikuonyeshe hiyo ishara ili kuambia vile unaweza kutoka ndani.
Bole kumanye lolo bili yako ekubira kashingamala okhulamo.
The fourth area, mistreatment and abuse by other people.
Akane kwamba kuteswa na kufanyiwa vibaya na watu wengine.
We have verbal abuse.
Kuna ile kuteswa kwa maneno au kwa matusi.
Unapata kama mtu anakuongelesha mambo mabaya ama anakutusi ama anaongea mambo ambayo yako kinyume juu ya maisha yako.
Yolo mnamo na makhuwa nomosi asolana nayo noma kunyeka manyeko akale shindu bandu bulamu bubwo.
We have mental and physical abuse or rejection.
Hiyo pia kuteswa katika kimawazo na kimwili katika hali ya kukataliwa.
We have area where you neither experience favor,
Kuna sehemu pia ambapo hautawahi ona ama shuhudia kupendwa.
you don't experience mercy.
Hauoni hata mtu akujia rehema,
You constantly suffer from the false accusations.
kwamba unateseka katika maneno yaliyo ya uongo.
You
Unateseka.
Those are signs that the devil or the enemy has sent his demonic forces to oppress your life.
Hizo ni ishara kwamba shetani ametuma mapepo na maroho chafu kufinyilia maisha yako.
And also this area of laziness.
Pia sehemu hii ya kutofanya kazi,
Laziness of all kinds.
kukosa kujitolea kwa kiwango chochote, hauwezi fanya kazi.
You cannot work. Yaani kuna watu ambao wako lazy, hawezi kufanya kazi,
Ina watofu wanafanya milimo tano, lakini wenye
lakini wanataka kula. Kuna wakati nilikuwa ninaendesha gari nikakutana na kijana mmoja
aloma kutokana kwa kuhabela
ako smart,
umeifalme
ako na miguu vizuri, ako na mikono, lakini kazi yake ni kuomba pesa.
neno lingine milimo chijenda kusawa na pesa
Ni vizuri tuache uvivu ama laziness.
ulai uleshe obutofu
Na kuna ile laziness ambayo unaweza kuwekwa na shetani.
undo obutofu buno ni shetani
Mtu anaamka vizuri, anavaa viatu, anapiga rangi vizuri, anajivalia vizuri na anazunguka akiomba watu.
mudamu basobulai walilalo fainango bulai fwalo bulai abotoka na mtu anasaba
Hiyo ni laziness.
ubona obutofu
Ni vizuri aamuke aende shamba
obulebo bushema mumano mukundoni obo tyosa muloko emirimu
ama aende afanye kazi. Hata kama wewe ni Mkristo,
kalakama bali
siku ya kuomba ni siku ya kuomba.
nyanga kutokusaya nyanga kutokusaya
Si wakati wa kwenda shamba au wakati wa kwenda kufanya kazi ni wakati wa kwenda kufanya.
Ndio kutokola milimo sino kutokola milimo kulima tia okole
Wacha kumpatia shetani nafasi
wewe tano huya kuta
ya kwamba unazunguka tu, hakuna nini unafanya na uko na nguvu.
obotoka na mtu unahoji yoko oleka oleka amani
Nyumbani hauwezi lima, hauwezi fyeka.
ingo kulima tawo kulima ta
Wewe ni kijana kwa boma, nyasi imemea mpaka karibu kwa mlango, hauwezi ukafyeka.
ule mbuga mwitala yasi wangu kuingira mzuri kulima ta
Hiyo ni lazy.
ulo mtofu
Hauwezi omba, wewe Mkristo hauwezi omba, uko lazy kwa maombi.
Mkristayo shobora kusaya tawe mtofu kusaya
Uko lazy kwa kusoma neno la Mungu.
nomtofu kusoma nikola Nyasaye
Wangapi ambao wala ambao mko mahali hapa, wangapi ambao wameshasoma Biblia yote?
ulanga kubala abasoma kwenda kale yosi
Mungu awabariki sana.
sawa na mzima
Yaani hujamaliza kusoma kama muamini, lakini kumaliza tu mwaka mmoja ujifunze kusoma hii Biblia yote.
nomusubiri mwaka kamala onyolo kaida kale yosi
Hii sio kwa ajili ya wahubiri peke yake, kwa hii Biblia ni kwa ajili ya kila muamini.
indakale ili kubuli musubiri yesi yesi abakandu bonye tawe
Kila muamini anataka asome Biblia.
Yesu wasubira akora kusoma likuwa
Another area
lubakalundi
is demonic dreams.
ndoto za kimapepo.
Recurrent dreams of being chased by people or animals.
Ndoto za kujirudia rudia ukifukuzwa na wanyama ama na watu.
Umeshaiota
Wale waraho
ulikuwa unakimbizwa either na ng'ombe ama hata na umbwa, vile ulikuwa vile ilikuwa inakaribia tu kukuuma hivi na ukaamuka.
tafibwa ng'ombe nomba imboa ilitsambo khuluma no khuluma nomba welonde kulo musala
Umepanda juu ya mti, na hiyo mti ile branch ikawa imevunjika.
omusala okwo isakala finikhanga
Vile ulikuwa tu unaenda unaona ni kama pumzi inaisha hivyo ndio unaanguka.
walolanga okwasira obukha
Ama ulikimbizwa na mwendawazimu, ama kila wakati unakimbizwa na watu ambao wanataka kukata na panga.
nomba otafiwe nomulalu usoso otafiwa n'abantu benya okhurema
Hiyo ni ishara ya bondage, hiyo ni ishara ya kukua chini ya kifungo cha shetani.
eshilololo hasi wemboyo shetani
Kila wakati unaota watu wakikimbiza kwenye ndoto,
sobindolo tutafa maloro
ama unaota kama unang'ang'ana na maisha, unang'ang'ana na maisha. Wakati kuna mwingine Ulimaliza university, kuna wengine hata kuna wengine ambao wenyewe ambao ni walimu mahali hapa, yaani unafundisha lakini unaota ya kwamba umerudishwa nursery.
olora nolwana bulamu Umala university. Wekesija lakini olorao kalufu munasa.
Huko kwa darasa kwa nursery sasa huko ndio umefunza.
Ano munasa.
Yaani hiyo mapepo yanataka urudi nyuma kabisa.
Leo kama kalushe yako kalushe nyuma mno.
Umemaliza shule lakini unaota ndoto ya kwamba uko nursery.
Wamale skula kwa lorango kutimu nasa.
Ama uko primary, uko kwa darasa.
Nombo primary mwaka class.
Unafunzwa.
Wekesi mungwa.
Yaani shetani ameamua kukurudisha nyuma.
Shetani aulo kukalushe nyuma.
Wakati mwingine unaweza kuona kama una fly kama ndege, yaani unapaa kwenye anga kama ndege.
Sebe ndo loro pro kate ko kumuya. Pro kate ko loche na kumuya.
Hiyo ni ishara ya demonic forces.
Ishilolelo shobasi wamani keshima.
Wakati mwingine hata umeoa ama umeolewa, lakini unajikuta ni kama ulikuwa katika mapenzi na mtu ambaye sio mume wako ama mke wako.
Sebe ndo teshe kwa teha lolo mshikole shokusalo kasi ula longo ta maloro.
Hiyo ni mapepo.
Akola madimoni.
So ukianza hata wewe ni kijana, wewe ni kijana hujaoa ama hujaolewa na unaanza kuota ndoto za kimapenzi. Wewe ni kijana hujaoa, wewe ni msichana hujaolewa na unaanza kuota ndoto za kimapenzi. Hizo ni nguvu za mapepo.
Lombuka nombuka rutesha rutera shotesha tawa kwa maloro kwa mwilia akana nangalo shetani.
Ndio maana kuna ndoto zingine wakati unapoanza kuziota na ukiamuka hauzikemei, utaona kama hiyo mapepo yanaanza kukusumbua.
Mseme kulola maloro nombuka saya tawe lolo ni maya kukhola kamula mbubu.
Ndio maana kama watu wa Mungu ni vizuri kutoka ndani.
Obulengera abantu Nyasaye. Obulayi khulamu.
So Yesu Kristo alidhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani.
Yesu Kristo yalolesibwa basasie yononia emirimu shetani.
Nataka kupatia njia mbili ama tatu ambayo inaweza kusaidia kutoka ndani.
Nokufinga tulo tulina kukhola khulamo.
Jambo la kwanza,
Ikhuwa lya mbere.
ukitaka kutoka katika kifungo cha shetani,
Wenya khurula mumboye shetani.
tubu.
Wikanire.
Tubu dhambi.
Wikanire obwononi.
Kama hujaokoka, tubu uokoke.
Noshila okhwonibwa wikanire ohonibwe.
Mungu akusamehe dhambi.
Nyasaye akhuwele tsimbi.
Yesu akusafishe na damu yake.
Yesu akhusiye omwoyo kukwo.
Utatoka katika hiki kifungo.
Onyala khurula mumbo ino.
Na kama umeokoka na hujajitenga na hali kama hizi,
Kaka baba honibwa. Oshila khwiyenya mabashi kakano.
tubu na ukaweze kujitenga na hizo hali.
Wikanire mara wihanyire mabashi kakene kano.
Tangaza ya kwamba Yesu alidhihirishwa maishani mwako kuharibu kazi za shetani,
Lange Yesu losibabula mubwo basasie emilimo shetani.
na kisha uamue kutembea katika njia ya kweli.
Lunyuma wawule khuchenda munjira ya watoto.
Maandiko yanasema hivi katika Methali 14 mstari wa 27,
Ikhola Nyasaye lisunga liri. Langa kale khunekane nola 27.
kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima,
Okhubisika Nyasaye nomuchera kubulamu.
ili kuepukana na tanzi na za mauti.
Okhulana nende ebireko ebibifwa.
Kama mwamini, siri is the fear of the Lord.
Walasubira ta. Shingana olusubiri libusiro liri mbu okhoyere okhumuria Nyasaye.
Mhofu Bwana maishani mwako,
Khandi okhurula Nyasaye mubulamu bubwo.
jitenge na kila aina ya uovu.
Wihanye buli liba lyobwononi.
Maandiko yanasema jitenge na kila aina ya uovu,
Ikhola Nyasaye lisunga. Wihanye buli liba lyosi lyobwononi.
tembea kulingana na vile Yesu anahitaji.
Chenda shingana Kristo Yesu yenyanga ochende.
Usiwe mwamini ambaye you entertain sin in your life.
Sholaba omusubiri ourekeresinjia nomba owikhalanga ambere obwononi tawe.
Deal with your minds.
Shikhalabana makani koko.
Deal with your hearts.
Khalabana omwoyo kukwo.
Subject your body.
Ra hasi omubiri kukwo.
Are you listening, somebody?
Ulisinjia.
Kuna zile mambo ambazo shetani anatuma mishale katika akili yako.
Leka makhuwa ka shetani arumanga mutsinganakani tsitsio.
Na ndio kwa maana ni vizuri kudili naye.
Bulayi okhalabanira nibalia.
Taking captive every thought
Nora mumboye buli liparo balikanakani.
which can raise against the will of God.
Inyala khuchingula shinyuma nga lichombo lya Nyasaye.
You have that authority.
Olina obunyali bwene bulia.
So kila wazo likikuja katika fikira zako
Buli liparo litsa mumurwe kukwo.
na kusababisha ufanye dhambi,
Malichile okhole obwononi.
unaliteka nyara, unasababisha mtii Kristo,
Olitiye okura mumboye. Olikhola nimulire Kristo Yesu.
na unaambia moyo wako utamwabudu Mungu na Mungu peke yake,
Nobira omwoyo kwo olekaka Nyasaye ola Nyasaye yenyene.
na unanyenyekeza mwili wako,
Nora hasi omubiri kukwo.
unaambia mwili wako ya kwamba utaabudu Mungu.
Sunjira omubiri kwo olekaka Nyasaye.
Hata kama kuna baridi, utaamuka umtafute Mungu,
Kata kama kuna ushindu olabuka mumubiri ka Nyasaye.
utalisoma neno la Mungu.
Olalisoma likhuwa Nyasaye.
Kwa hiyo unatiisha mwili wako.
Ulesho hasi omubiri kwawo.
Unajua, ukiwachilia mwili ufanye mambo ambayo unataka,
Nola kuno omubiri kwawo kakwenyanga.
utakuangusha kwenye dhambi.
Kulakwisia obwononi.
Hivyo kwa maana uwe mama, uwe mwanaume, uwe kijana na vijana mnayenisikiliza,
Eshira omuka mama nomukofu bawulisinjia.
tiisha mwili wako
Rahasi omubiri kukwo.
ili ukaweze kupendeza.
Onyala khusinjira Nyasaye.
Maandiko anasema ya kwamba mwili hupingana na roho.
Ndakalikolanga omubiri kulwananga nende omwoyo.
Na hizi vitu viwili vinaweza kusababisha ukose kutimiliza yale ambayo Mungu anahitaji.
Ebintu bibiri bino binyala khuchira obula okhutusia Nyasaye yenyanga otusie.
Mwili unapenda pleasure,
Mubiri kwachama ebyokutatasia.
kula vizuri, kulala vizuri na kufanya mambo yenye unahitaji.
Lyobulayi, kola obulayi, khola amakhuwa malayi.
Lazima ujifunze kutisha mwili.
Khula weke okura hasi omubiri wa mulafu.
Mwili umesababisha watu wakaingia katika uzinzi na wakakufa katika uzinzi.
Mubiri kuchira benjira mwilasi ne bafwira mwilasi.
Nasema utishe mwili kwa sababu mwili unaweza kukuongoza uende, unaweza kucreate ladha ya pombe ukaenda ukakunywa pombe.
Mubiri kunyala khukasia likomba lako malolo khunywa malwa.
Vuta sigara.
Khunywa indaba.
Hiyo kwa maana kama muamini lazima utishe mwili wako.
Nechira shikora musubiri khulabura si omubiri omulafu omubiri kukwo.
Maandiko yanasema tujitenge na tamaa za mwili ambazo zinaweza kusababisha tukawe na uharibifu.
Ndakalosungai. Okhwiranyenda amekomba komubiri akanyala khuchira kwenjira mukutiba.
Mwili unaweza kusababisha ukose kufunga.
Omubiri kunyala khuchira wabula khufunga.
Na tukisema tu kwamba kuanzia Wednesday tunafunga siku mbili,
Wala kufunga mikabili.
watu wataanza kuogopa kuanzia Monday.
Bamanye kuliyonga Jumatatu.
Na hiyo ni mwili.
Kola omubiri kuchiranga nibalia.
Lakini tukisema, ukitaka kujua hii mambo ni ukweli,
Nola wakhola bulamba.
vile tuko hapa hivi, tutangaze ya kwamba na hakuna shule hapa, vijana ambao wako hapa sasa shule wako kwa likizo kidogo.
Shingana bulamba buli.
Tuseme ya kwamba kesho tunatangaza maombi ya kufunga na kuomba.
Bole mupanga. Khola kufunga kusaya mupanga.
Alafu kuje mahali hapo uniambie watu wangapi ambao watakuja.
Awitsa lona bantu banga baletsa bulala kama.
Hata kama watakuwa na shughuli.
Lobosi lwawatile.
Alafu tena utangaze tutakuwa na mkutano kwa masaa mawili, na baada ya hapo tutakuwa na lunch free, tutakuwa na pilau, tutakuwa na soda.
Nakhandi obole. Khulaba khunga khumasaa kabili. Olunyuma yakho shokhulia shikhaya khulabona ipilau isoda.
Kati ya ile maombi ya kufunga na ile ya pilau na soda, unafikiria ni gani ambayo watu watahudhuria nyingi?
Esaya khufunga kalia nende isoda neipilau. Nena abantu batsa khutsa abanji.
Ya pilau.
Yokhula shikhaya.
Kwa sababu ya nini?
Shina omubiri.
Ya mwili. Mwili unapenda vitu vizuri.
Omubiri kwenya ebindu.
Na ndio kwa maana mwili inaweza ikasababisha ukose kuridhika na huyo mke wako.
Eshira. Mbiri kuchira wabula khuba wabatoto khutoka musubiri lwa khusomia.
Inaweza kusababisha ukose kuridhika na mume wako.
Nalo khuchira wabula khuba nomusubiri lwa khusatsa ololauya.
Inaweza kusababisha kijana ambaye anasoma aanze kufanya uzinzi na usherati.
Ila khuchira wana musukulu usomanga atakola obwilasi mubulamu bubwe.
Tumeona watoto ambao wa miaka michache wamepata mimba kwa sababu ya mwili.
Ulala abana myaka mititi banyola tsinda shichira omubiri.
Mwingine alidanganywa na pesa, na kwa shuleni amedanganywa na pesa kwa sababu ya mwili.
Undi akatibana mapesa. Muskulu akatibana mapesa. Shichira omubiri.
Hiyo ndio kwa maana mwili hauokokangi.
Nechira omubiri nakushikoli mugwa tawe.
Mwili unatiishwa.
Omubiri kuya kukwa hasi obunyala bwa Nyasaye.
Tuko pamoja?
Mulyala.
Roho yako, roho nafsi yako inaokoka, lakini mwili hauokoki.
Koko kuonibwa.
Mwili unatiishwa.
Omubiri kule wasi.
Ukiuacha utafanya vituko.
Nokulekula kakala kwenye.
Mkristo lazima aishi maisha inaonyesha kwamba yeye ni Mkristo.
Kristayo kula mulisigabuye n'Omukristayo.
Ni mtu wa Mungu.
N'omundu wa Nyasaye.
Mtu ambaye anamhofu Mungu.
N'omundu ulina Nyasaye.
So hizo kuna influence ya shetani na kuna influence ya mwili.
Ubere lyenya n'omubiri ne shetani.
Wacha nikuelezee.
N'omubiri.
Wakati ambapo nilipookoka
Umwana kama bwa.
nilihubiriwa na pasta mmoja,
Kama no mkama mlala.
akawa ananihimiza, na baada ya mwezi mmoja huyo pasta akakufa.
Namtikisi Leo mwezi mule mkama nafo.
So sijai sahau hiyo maneno ambayo alinizungumzia.
Ayo kumira kwa yabi wa kreta.
Alinifundisha, baadaye akagonjeka akapelekwa Eldoret, baada ya mwezi mmoja akawa amekufa.
Na mwenge sia. Sumana na telefone. Mwezi mule na kama ufiri.
So siwezi kusahau hiyo maneno alinizungumzia.
Shalabula kwa yamwe setani.
Na hiyo maneno yalinisaidia sana na imeendelea kunisaidia mpaka leo.
Kana kamkona makokono kwa nyangai.
Na aliniambia hivi.
Amsuja.
Aliniambia kwamba kijana, nilikuwa kijana.
Yambiro mbo anashombo.
Ninahitaji nikuambie hivi.
Enyakusubire.
Wewe bado ni kijana.
Yoshombo.
Ishi maisha matakatifu.
Nyenyango bulamu buluchi.
Mhofu Mungu.
Uriye Nyasaye.
Jitenge na tamaa za mwili.
Wihanye na meko makombili.
Na akaniambia ukishinda mwili,
Nasuka noshira kombili.
shetani atakuwa na nguvu juu yako.
Shetani kama kama unapigana mlima tano.
Alinisaidia.
Yamugonya.
Akaniambia kwamba ukishinda mwili
Ambia noshira kombili.
utasimama, utakemea mapepo na yatakutii.
Utausiro nofukula madini utakamuulizana
Na nimeona hiyo maishani mwangu.
Yakalola bulamu bubwe.
Nikasema baada ya kifo ya huyu pastor, nikasema ya kwamba sitawahi guza msichana yeyote
Esuge. Mwana mwewe. Nabalasha atira mukana ulisi simula kwatano.
isipokuwa yule mwenye nitaoa.
Kuna tabia kwa kuteshia.
Na nikaishi hiyo miaka mpaka siku nilifanya harusi.
Nami nyaka shia. Kuna nyaka msero.
Na siku nilifanya harusi nilikuwa siku yangu ya kwanza kukutana na mke wangu
Nyaka msero. Yalinga ya kukalo kasuwe.
mpaka leo.
Kuna nyaka.
Na nikasema kwamba hata baada ya kuoa nitabaki na mke wangu
Hapo mimi kutesha na kutoka mkaiwe.
siku zote za maisha yangu.
Yanote kuna mwebuzi.
Tiisha mwili.
Rahasi ombiruko.
So vijana, tiisheni miili
Baba bukombole kurasi ombiruchenyo.
muishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu.
Oyo omenyoka mu bulungi omuntu Nyasaye.
Wanaume wenzangu, wamama, wacha tuishi kama watu ambao tuna mamlaka ambao Kristo ametupatia.
Sasa washaji mama.
Tusiwache influence ya mwili na influence ambayo inatoka kwa shetani isababishe tumkoseshe Mungu.
Wenyewe wana Nyasaye kama kwenye mtieno huu kuna maliko wala upendo kwa shetani lisasie kuna mtotao.
Tuishi maisha.
Wenyewe na
Baada ya kusomea mstari vile Paulo alisema, Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27.
kwa Paulo suga. Yalo kwa sababu.
Paulo anasema namna gani?
Kwa sugari.
But I keep under my body and bring it into subjection,
Bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha,
lest that by any means,
isiwe ni kisha
when I have preached to others, I myself should be a cast away.
wahubiria wengine, mwenyewe ndiyo mtu wa kukataliwa.
Umesikiliza hilo?
Ulilimwelo
Kama umesikiliza hiyo mkono wako juu.
okuli chimokona kwekulu
Wacha nikurudishie kwa Kiswahili.
akatuma kuswali
Bali nautesa mwili wangu.
harali ekutesa omubiri kwanje
Shida ya watu ambao tunaoga katika dhambi, tunataka kutesa mwili, tunataka kupendeza mwili.
olungi lwamwero kanyapanyaroko okutesa ebintu mutaako nokutesa omubiri arali kutesa omubiri kwanje nokukhosiya milimo
Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe ni kisha kuwahubiria wengine, mimi mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
shikala olunyuma lwokubakangala mukhuwa kano nasi mwene embe obulobwa tawe.
So unaweza kuhubiria watu, unaweza kuwafundisha, lakini siku yenye Yesu atadhihirishwa,
Olokukangala abandu, olokhwechia abandu nyanga Yesu yakhalolesibwe.
Yesu anasema kwamba huyu enda, enda, sikujui, toka mbele yangu, sikujui.
Yesu yakhola imberi wanje khomanyire tawe, rula imberi wanje shiyakhumanyirisie tawe.
Lakini baada Yesu akasema kwamba wengi watakuja akisema kwamba si nilikemea mapepo kwa jina lako,
Yesu abola wala nafukula shembe lilio
si niliponya watu kwa jina lako.
naonya wala lilio
So ishara na maajabu sio kitu cha kudhihirisha kwamba huyo mtu wa Mungu ama huyo mwanamke wa Mungu yeye anaenda mbinguni.
ebilolero kuchenya shile shyoto kulisako omundu uno n'omundu Nyasaye tawe.
Hata shetani hufanya miujiza.
Kata shetani akholanga amangalimo.
So kile Elisha ni uhusiano wako na Mungu.
Ishiteria nomusangirano wawe Nyasaye.
Kitu cha muhimu, isiwe tusihubiri na tukose kwenda mbinguni, tuhubiri na tuende mbinguni.
Shili shobukhonyi. Shikhulakamba mamulutse mwikulu tawe khukambe makhutse mwikulu.
Halo, itakuwa ni bure.
No.
Ulikaa kanisani miaka 20, miaka 30, miaka 40, haukukosa kanisani, lakini siku ya mwisho unakuwa mtu wa kukataliwa.
Awobisa makasa miaka 10, miaka 20, 15, yanga khubalekha omundu khulubwa.
Wacha tujitahidi tumtafute Mungu na tukaweze kurithi uzima wa milele.
Lekha khwipima khutemakekha mukhabe Nyasaye nokhwamia mubulamu bwinziayo.
So nimesema vile unaweza kutoka ndani ni kutubu dhambi.
Lweshe kolone khulabona khwikata obwononi.
Nimesema ya kwamba ni kujitolea kwa Mungu.
Mbole nokhwiyinja khu Nyasaye.
Hii inaitwa self deliverance.
Kalakangilamo khwinula omwene.
So hauhitaji.
Shiwenya
Wacha nikuambie jambo lingine ambalo linaweza kukasirisha.
lwene kusirisia.
Kuambia jambo lingine ambalo linaweza kukasirisha ni kwamba hauhitaji kuombewa na mhubiri kila siku.
Yamala kusirisia. Shokhwenyeremo mashikakhoyeremo osaye nomukambi lunyanga tawe.
Ukifahamu neno,
Nomanyirisia likhuwa Nyasaye ndakalisuga olamanya watoto atoto butokola bwomulakhule.
the Bible says, utajua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Hiyo ndio maana ya kwamba unasoma, ukishafahamu neno na unaelewa sehemu ambayo umelemewa,
Kalisinya wakhamanya likhuwa Nyasaye mana omanyirisia indekayo khayungwa
unaweza kwenda mbele za Mungu kibinafsi.
motsimelo Nyasaye iwe mwene.
Sisemi ya kwamba ni vibaya kuombewa na mtu wa Mungu,
Shembolanga nobuko musala lwe Nyasaye tawe.
lakini nasema kwamba si lazima uombewe kila siku.
Shembolanga shikhulomundu omusale buli lwosi tawe.
Kuna mtu amenipata katika hili jengo.
Omundu unyola ongani.
Tumekuwa katika ibada na tumehudumiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Hodari. Najua kwamba sote ambao tumehudhuria haya mafundisho na haya mahubiri, mioyo yetu imesaidika na hatutaendelea kukaa katika kufinyiliwa na nguvu za giza. Tutatembea katika uhuru, tutatembea katika ukombozi wa Mungu na maisha yetu hayatabaki kuwa jinsi yalivyokuwa. Najua kwamba tumesaidika, tumebarikiwa na tunaendelea kutembea katika ushindi wa Mungu. Nataka nijulishe wote kwamba hili ni kanisa la Bible Way Restoration Church Bukura, na tunapatikana ukitoka katika sehemu ya Kakamega ukikuja mpaka Bukura, unateremka kama unaenda Butere, unafika kwa kanisa la Bible Way Restoration Church. Kama umetoka Mumias unakuja mpaka Sabatia, unapanda juu. Kama unaenda Bukura utafika kwa kanisa nzuri sana la mabati ya brown, Ginger Brown. Hapa ndipo tunahubiri injili ya Yesu ya kukombolewa. Karibuni sana. Na wale ambao wanatusikiliza katika runinga ya Pendo TV, labda unataka kushirikiana na kanisa katika mambo ya ujenzi na katika hali nyingine ya kujitolea, nataka nikupatie paybill yetu ambayo unaweza tumia. Paybill yetu ni 4021847. Wacha nirudie ili usikosee. Nimesema paybill yetu ni lipa na M-Pesa, paybill number 4021847. Account number unaweza weka offering, unaweza weka tithe, unaweza weka love offering, unaweza weka thanksgiving, na najua kwamba tunapoungana na kazi ya Mungu tutaenda kubarikiwa. Hakuna yeyote aliyesimama na kazi ya Mungu akabaki bure. Bwana Yesu akapate kutubariki sote. Mungu awabariki na tuwe na wiki la kufanikiwa. Asanteni. Shalom.